Ambao ziko Mikocheni hapa jijini Dar es Salaam. Na mthamini na simama naye.
Haya, asubuhi ya leo miongoni mwa taarifa za kusikitisha ni taarifa za kifo cha mzee King Kikii.
Bana nguli kweli kweli huyu wa burudani.
Sana.
Muziki wa zamani umetikiswa tena.
Ah, sana.
Bahati nzuri mwisho mwisho hapa akaanza pia kujihusisha na vijana pia na anafanya nao kazi mbalimbali, collab hizi.
Kuwasaidia collabo.
Kwa hiyo akawa anakwenda na dunia inavyokwenda, lakini aliugua muda kidogo.
Kabisa. Ameugua muda mrefu, ameugua muda mrefu.
Pumzika kidogo, lakini imefika muda sasa.
Kuna kipindi niliona alihojiwaga, ilikuwa 2021, hali yake ilikuwa si nzuri. Na kuna kipindi pia hata Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alienda kumuona, nakumbuka kabisa. Akaona kwa sababu ya umuhimu wake, tusisubiri yawe makubwa kama haya yaliyotokea ndo tuoneshe tunamjali. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa serikali ilimjali, waziri mkuu alienda nyumbani kwake kumtembelea.
Nakumbuka ile, nakumbuka. Nainua mikono mama, kitambaa
Takupa hiyo.
Unajua mimi ukiacha wimbo huo wa Kitambaa Cheupe,
cheupe na mama usinyola,
wimbo ambao
mama ile sinyola
ulinisababisha mimi nimuone King Kikii, yani mfalme Kiki kama King kweli, ni kiitikio alichoimba na Mr.
sinyola
Two. Hapo zamani, hapo leo sauti yangu.
Afu kuna nyimbo moja ya AY, Safari. Nadhani ni yeye yule.
Safari nie pia.
Safari ndo yeye yule.
Sasa hapo kisa mbona umesikia sauti ya Exaudi?
Jamani.
Mimi ningeimba sema nina majanga kwa kweli.
Safari ya dunia.
Sasa usinifanye nilie.
Safari.
Sasa kuna safari afu kuna hapo zamani.
Safari.
Hapo zamani bana, wakati anaimba na Sugu Mr. Two, yani King kuna jinsi alienda na ile tone ya ile chorus. Na ilikuwa inaendana naye kwa sababu kwa umri wake na kuimba hapo zamani mambo mengi yalikuwa shwari, kinyume na sasa mambo yamebadilika. Afu akaja Sugu pale akanatia mambo bana. Kwa hiyo
Ila tunamshukuru ametuachia kumbukumbu ya kudumu Na wimbo unaishi, nyimbo zote zina kitambaa cheupe ile ukienda sehemu za
Wimbo unaishi ule. Kwa mfano ule kitambaa cheupe utaishi.
ule pale kwa sisi ma MC wa harusi bila ule wimbo wazee wanyanyuki.
sio harusi, sisi watu wa patapata vitu, muda ukifika ile nyimbo unaulizia vipi jamani, kitambaa
Nataka hiyo.
Vipi?
cheupe hamna.
Na watu wanauza vitambaa kisa wamshukuru sana huyu mzee. Unajua ukienda kitambaa cheupe lazima ununue cheupe.
Kuna muda vinanyanyuliwa vitambaa cheupe hivi, ili muda wa nyimbo hiyo unakitoa ile unarusha juu hivi.
Sio vyeusi, vyeupe.
Basi apumzike kwa
Apumzike bana kwa amani, tuwe pole kwa
Mzee.
amani.
familia na Watanzania.
Amefight sana.
Yeye amepambana kweli kweli. Unajua pale mtu anaondoka anasema lakini alipambania afya kweli
Amefight sana kwa kweli.
Na
kweli.
Sana.
kwenye moja ya mahojiano yake aliyo kufanya na gazeti moja miaka ya nyuma kidogo, wakati ndo anaanza kuugua 2020 2021 pale, alisema miongoni mwa vitu ambavyo alijiapiza ni kwamba atakufa kwenye sanaa.
Na kweli.
Yani alisema sijui kuna saa unaimba bado asikiza, nimeamua kuhamia kwenye ujasiriamali. Au ngoja sasa hivi mimi niko zangu huku Kibaha nalima.
Lakini yeye alikomaa nayo.
Au mimi nimeamua kuibukia kwenye siasa. Lakini yeye alisema ameupenda muziki, ameipenda sanaa, atakufa kwenye sanaa
Na kweli mpaka mwisho alikuwa akitumikia sanaa yake.
mpaka mwisho.
Nadhani ni mtu ambaye mziki pia ulimpokea.
Na alikuwa na uwezo.
Unajua? Yeah.
Alikuwa anaujua kweli kweli.
Na sikuona anatumia nguvu nyingi sana kujitangaza. Unajua ukikaa tu unasikia bwana mzee King Kikii umetulia hivi, unasikia King Kikii.
Hapana.
Nakuja moja kati ya malejendari wa hivi hivi yule ni mziki zamani sasa, eh? Kwa sababu mziki wake unaimbika lise. Unaweza kukaa na
Muziki wenyewe unaitwa rumba, lakini sasa wewe ndio muziki wenyewe ni rumba.
Kwa sababu Exaudi kwa mfano ukiwa na kipindi cha nyimbo ambazo zilipendwa, sidhani kama unaweza ukapiga sana za King Kikii, lakini kwa hivi karibuni unaweza ukapiga pia. Yaani ni mzee ambaye kuna nyimbo zake kwa
Wa zamani wa sasa.
Na waandishi wazuri wanasema muziki ni uhai.
zamani sasa.
Kwa bahati mbaya ukikuta sanaa yako haiishi, maanake kuna sehemu hujafanya
Muziki mzuri ni ule ambao kila kipindi kinachokuja wakako upo, unasikika.
wakoko upo. Kwa mfano hapa mimi nitawapigia tena wimbo wa Kitambaa Cheupe. Sawa? Lakini feeling utakayoipata ni feeling ya kitu ambacho okay, ni kitu ipo current. Lakini ni muziki una miaka unaishi.
Una miaka mingi.
Kwa hiyo ladha ya muziki, sanaa inatakiwa kuandika bila kutazama nyakati.
Ndio uandishi walifanikiwa sana wazee wa zamani kuandika vitu ambavyo vinaishi, kitu
Na
Vinaishi.
ambacho nisiingie kwenye mambo ya kina Konibeli, lakini kitu ambacho sasa hivi
Wanaandika sana trending. Kwamba ni kitu kina trend saizi maana yake kitapita, kipita na nyimbo yako imepita.
trending, thank you, kwamba sasa hivi ametokea kuna kesi sijui kiongozi huko Equatorial Guinea tayari swala ambalo mambo ya
au lakini kisa
Naandika. Akija mtu miaka miwili ijayo ajui kilichotokea miaka hiyo.
Equatorial Guinea kwanza inakuwa hairelate, yani hauwezi kuburudika na story ya zamani.
Na story ya zamani. Lakini yeye anaandika mambo ambayo yanatokea kila siku.
Umeongea vizuri sana.
au lakini
Uandishi wa trends kwamba sasa hivi jamani,
Kwamba anajua kuna mtu aliachwa miaka ya 80, lakini mpaka miaka ya 2050 kuna mtu ataachwa.
ataachwa
kabisa, au uvumilivu
Atakutana na nyimbo yake hiyo hiyo na ataisikiliza.
au zile moments tu ambazo lazima zitokee. Kwa mfano Jim Reeves, mwezi ujao lazima nyimbo zake utapiga.
tutampiga.
Tutamsikia.
Kwa mfano alimba nini? Siri ya nini? Imagine, yani leo utaishi kesho kutwa utakuwa siri ya nini sasa jamani?
Kesho utasikiliza.
Yani you know, ni kitu utakaa nacho maisha. Sasa ndio hii, unajua wazee wakiwa wanaondoka, uzuri wanakuwa wamezaa watoto, sijui wamefundishika watoto kwa kiasi hiko au watoto wenyewe ndio sisi hatuwaelewi, tunatafuta sana hela.
Sasa wenyewe ndio sisi sasa.
Yote sawa.
Sisi wenyewe ndio sisi.
Unaweza kukuta sasa hivi sisi wenyewe ndo wazee yani hapa. Mambo. Basi hii ni moja kati ya nyimbo za kukumbukwa sana za Mzee King Kiki. Hii wanaipenda wengi.